Asanteni sana watu wa Nakuru, nawapenda sana.
Asante. Tumukaribishe kiongozi wetu, our cousin Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ai, Nakuru, Nakuru hoye! Kweli Kenya inataka mabadiliko sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Nikisema Wiper munipatie komboa Kenya, kwa sababu sote tumeamua kukomboa nchi yetu. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao kwa hali na mali, hali na mali? Basi Nakuru tumetembea Kenya na Wakenya wameamua. Juzi tumekuwa Kisii kwa ndugu yule Fred Matiang'i, watu wa Nyamira, watu wa Kisii, hata wakajaribu kutuzuia tusiingie kule, wananchi wakasema haiwezekani. Tukaingia Gusii Stadium na gavana huko aliponea chupuchupu, hata amesema yako tayari kufanya kazi na wewe. Kwa hivyo watu wa Nakuru, mimi ningetaka Ruto ajue na wenzake kwamba Kenya inasema aende nyumbani. Wangapi wanasema one term? Harambee! Hebu weka vizuri, one term, one term, one term. Hata huko nyuma ni one term, hata huko nyuma ni one term, hata kule wenzetu ni one term. Mheshimiwa Muturi, Muturi Electricals, hata Muturi Electricals ni one term. Kwa hivyo mimi nampongeza ndugu yangu Riggy G kwa sababu tangu ang'atuliwe mamlakani kwa njia ya kiimla, Wakenya wameelewa mwenye makosa alikuwa ni nani. Mimi na chama cha Wiper tulisema kama unamtoa Gachagua, wewe Ruto kwanza utolewe. Tukasema kufa driver. Kwa hivyo Ruto leo anajuta, anajuta, lakini hata hivyo Wakenya wameenda the next level, na next level kusema wataka nchi yao. Vuvuzela punguzeni tafadhali, vuvuzela tafadhali punguzeni, kwa sababu tuko na habari muhimu sana. Vile ndugu Muturi amesema katika shirika, punguza tafadhali vuvuzela. Mnasikia kwamba Kenya bado sisi ni members wa inaitwa Rome Statute, International Criminal Court. Na kama wewe unashirikiana na wale ambao wanaua wananchi wao kihalaiki, mauaji ya halaiki, wewe unakuwa mshirika. Kwa hivyo Ruto sasa ni mshirika ya mauaji ya halaiki ya nchi ya Sudan, mahali panaitwa Darfur, kwa sababu amekaribisha wahuni, amekaribisha terrorist Kenya hii. Na sisi tunahakikisha watu wa Nakuru tukiungana pamoja tunaregesha nchi yetu kwa uongozi wa kikatiba. Wangapi wanasema lazima Kenya iongozwe kikatiba? Mnakumbuka mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Si Kibaki na sisi tuleta free primary education. Si Ruto ameharibu hata elimu? Si Ruto ameharibu hata matibabu? Wangapi wanasema War Memorial Hospital irudi kwa mamlaka ya wananchi wa hapa? Hebu tuinue mkono hiyo. Over that one you are not bargaining. War Memorial Hospital irudi kwa mamlaka ya wananchi wa Nakuru. Kwa hivyo, kwa sababu tunaona vile nyinyi hata mume ni hatari sana nyinyi. Mvua inakuwa ni baraka. Na wakati hii, siku ya baraka hii, Nakuru imeamua pamoja na Wakenya wenzenu kwamba tutakomboa Kenya hii. Na sisi tunawaahidi watu wa Nakuru kwamba hatutawaangusheni. Wote hapa Nakuru, kabila zote za Kenya ziko hapa. Hapa kuna Makalenjin, Kuna Wakikuyu, kuna Wakamba na kila mtu ako hapa Nakuru. Nakuru ikiamua, Kenya imeamua. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi nasema tu kuna watu wengi nimeandamana nao, viongozi wa chama cha Wiper, kwa sababu pengine watapata nafasi. Hapa kuna Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani, ndio majority leader kwa bunge. Hapa kuna Senator Maanzo, sijui ako wapi, kijana mdogo lakini halali. Hapa kuna spika wa bunge anaitwa Mbilo, spika wa bunge kutoka Makueni. Tuko na Secretary General wa chama cha Wiper, Bi Shakila Abdalla. One minute. Ndumi ako hapa kwa gari. Ndumi atoka hapa. Toka hapa. Hawa watu wananisumbua. Ako wapi? Ako wapi? Hawa watu wanasumbua mimi. Alikimbilia usalama. Harambee! Harambee! Mumeona Ndumia? Ngoja basi arudi chini, ataongea. Ndumia bwana, unaletea shida. Rudi hapo nyuma. Haya, harambee! Ndumia ni wa chama cha DCP, si ni kweli? Yeye alikimbia usalama akaingia. Hebu tusikilizane. Wote ambao wanataka viti wataongea, akiwemo Bwana Ndumia, si ni kweli? Lakini alikimbilia usalama kwa gari yangu, alikuwa amekabwa sana. Kwa inaonekana mnawapenda sana na ni vizuri, lakini leo tuna habari. Tuna habari za kukomboa Kenya. Wale viongozi wengine wa Wiper siwaoni. Siwaoni. Kuna Mheshimiwa Susan Kiamba, watu wamekuwa wengi mno.
Kidogo. Ngoja kidogo, ngoja, ngoja.
Hapa town kuna wengine wa Wiper, Thomas Mwangi, nataka senator, Gloria Mwende, woman rep, Ben Kihanya, MP Nakuru Town, Simon Mungai, MP Subukia, Robert Makoha, MP Nakuru West, George Manini, MP Molo, na kuna wengine wengi wanataka MCAs. Wale viongozi wa kutoka huko makao makuu ya chama, meonyesheni Senator Shakila Abdalla, katibu mkuu Robert Mwana, Honorable Paul Nzengu, mjumbe kutoka Mwingi, ako wapi? Senator Maanzo, Susan Kiamba, Kamau Jensi, kijana mdogo. Wapi Kamau wa Jensi? Wapi Kamau wa Jensi? Simuoni Kamau wa Jensi. Ako huko nyuma. Asanteni Kitute na Mrs. Kibati. Asanteni watu wa Nakuru, harambee.
Thank you.
Asanteni.
Thank you kiongozi. Wacha tumkaribishe kwa heshima our sister, mama wetu, kiongozi wetu, Honorable Martha.